Mwelewa bwana. Mimi
Yeye mwenyewe kitu gani? Mimi nishakwambia nataka talaka yangu.
talaka ya nini? Wewe unataka, una uhakika unataka talaka yako?
Nimekwambia nataka talaka yangu. Ndio na uhakika nataka talaka yangu.
Kwani shida iko wapi mpaka unataka talaka mke wangu?
Mimi nishachoka.
Umechoka na nini jamani? Wewe kilichokuchosha hasa ni nini? Hebu niambie. Teme tusi. Kipi ambacho kimekuchosha mpaka ukataka talaka? Niambie.
Jana umeondoka kwenye njia la kula ndani.
Ndio.
Juzi nimekufumania kwa mama nani kule.
Mama nani?
Hujui?
Mama nani?
Hujui nikukuta.
Acha uzandiki wako.
Hujui?
Wewe una uhakika gani umenifumania? Una uhakika gani? Ala, wewe unasikiliza maneno ya kuambia nimekufumania, umenifumania kwa maneno. Wewe nisikilize. Mimi talaka stoi na wewe utabaki kuwa mke wangu.
Talaka yangu utanipa.
Ehe.
Si unanielewa? Talaka utatoa.
Labda niwe nimekufa. Kuandika talaka labda niwe nimekufa, maiti iandike talaka, lakini talaka sikupi na sitaki usumbufu.
Dada, mimi nimekuja hapa na kusikiliza. Sababu umenipigia kelele dada. Mimi sio muda wangu wa kuamka. Ingawa mambo ya swaumu lakini sio muda wangu wa kuamka. Niambie, nieleze tatizo ni nini dada?
Yaani kaka, katika mambo yanayoendelea humu ndani nimeachoka kabisa.
Mambo gani ambayo wewe umeachoka wakati mimi kakako nipo nimekuja kwa ajili yako dada? Sasa wewe unachoka kitu gani? Mimi nimekuja kwa ajili yako, mgongo huu wako. Mimi nakaa kwa shemeji kwa sababu yako wewe. Tatizo nini? Yaani kitu gani ambacho unakichoka? Unanichoka dada, nakula sana au?
Sio wewe, tatizo shemeji yako.
Ah, shemeji eh?
Yaani shemeji yako sielewi hata nikuelezeje. Yaani sielewi hata nikueleze ni mtu aina gani.
Ah, shemeji wewe dada, nakuita shemeji tena unapochanganyikiwa. Wewe jitahidi kunieleza tatizo ni nini? Mimi yani unajua mimi dadangu hakuna dada ninayompenda zaidi yako ni wewe. Ndio maana nimetoka kijijini mbio mbio mpaka hapa mjini kwa sababu yako. Unaona nilivyokuja? Ningekuwa machinga mimi kama wewe ungekuwa upo hapa da. Lakini nimekuja kwa ajili yako dada. Wewe nieleze shida nini? Mimi nitajua jinsi ya kukompea.
Sawa kaka. Yaani shemeji yako amekuwa ni mtu wa yaani kuniliza kila siku.
Ndio. Sijakuelewa dada. Hebu fafanua.
Yaani ni mtu wa kufanya matukio kila siku.
Ana matukio ya ujambazi, matukio gani tena?
Afadhali hata angekuwa jambazi ningejua anakamatwa hapa anapelekwa kituoni.
Ndio.
Na najua nampataje.
Sawa, ndio.
Kuliko kwa hiki anachonifanyia.
Dada, ongea, jifungukie dada. Mimi ndugu yako kama tunavyozungumza. Mimi ndugu yako dada, hapo umenipokea wewe. Mimi sina mtu mwingine zaidi yako. Wewe niambie, mimi nitajua jinsi ya kufanya. Niambie dada. Anakuuliza lakini naona hapa machozi hayakutoki. Sasa sana anakuuliza vipi dada yangu?
Yaani naumia moyoni.
Ah, usiumie moyoni sasa, mimi nipo, niambie unaumiaje moyoni na mimi. Yaani utakuja kuniuliza ujue unapoumia na mimi naumia ujue. Usio yaani usio dada unikumbusha baba.
Kaka usini. Bado sijakwambia sasa unalia nini?
Unaniliza tena. Ma, nami nimechanganyika. Ulikuwa unasema unaniliza unanipa simanzi nini?
Yaani shemeji yako juzi amefumaniwa huko.
Ndio. Ha? Mama anko.
Jana ameondoka nyumbani hajaacha hata shilingi 10 mbovu. Tuseme nitaisugua itatakata nitafanya matumizi.
Ndio.
Hajaacha. Alafu baadaye nasikia huko kakutwa tena na mwanamke wa mtu.
Ay. Sasa dada, wewe unaishi vipi na mwanaume wa namna hiyo?
Ndio shemeji.
Shemeji, mimi nimekutoa huku nimekuleta hapa, nina maana yangu. Sawa? Mimi mkubwa, nyinyi ndio mmenipokea kutoka kijijini mpaka hapa Dar es Salaam.
Ndio. Ndio.
Lakini shemeji, mbona wewe una matatizo hivi?
Matatizo gani sasa shemeji?
Hapo hapo. Unajua shemeji, mimi dadangu yeye ndio wa kwanza kuzaliwa, mimi wa pili.
Ndio.
Unavyoniona.
Najua.
Kanieleza kila kitu kuhusu wewe.
Sawa, kama kukwambia kuhusu mimi kila kitu haina shida, kwa sababu mimi kama nilivyokuambia, wewe unatakiwa ufunguliwe genge na ufunguliwe kiduka ili ufanye biashara zako kama alivyokuambia dada yako.
Sio hivyo. Mimi hajaniambia hivyo.
Sasa kukwambia nini sasa?
Shemeji wewe kumbe unamwona dada yangu kama vile yani unamfanya kama boya boya fulani hivi, na ule umbo lake jinsi alivyo unamwona kama yani yule yani ile unaona kama begi unalitumia kwa matatizo yako yote unamrushia wewe. Matatizo yako yote unamrushia wewe. Shemeji wa kufumaniwa na mke wa Mtu nyumba ya pili.
Ni maneno. Nakwambiaje shemeji, hayo ni maneno ambayo wewe umeyasikia kwa mdomo, hujathibitisha. Niambie shemeji yangu, umeonaje? Wewe umeonaona vipi na una ushahidi gani kwamba mimi nimefumaniwa?
Shahidi, ushahidi sina. Lakini yeye si amenieleza. Ananiambia unamliza na kwenye moyo wake kuna matatizo kede kede. Kwa sababu yako wewe shemeji umwachie la kula na nini na nini. Kwani unakuwa hivyo?
Shemeji labda nikwambie, dada yako ndo ana matatizo. Nielewe mimi, dada yako ndo na wanawake kawaida wanaegemea sehemu ambao wanapata sapoti. Kama wewe ushaelezewa matatizo, ushajaa kichwa, unataka kunivaa mimi tupigane, hapa hakuna kupigana. Mimi nakwambia tu kiukweli, shemeji yangu, dada yako ndio ana matatizo makubwa sana.
Kwa hiyo matatizo mpaka anapelekea kudai talaka.
Ndio.
Na maana matatizo ni yeye ndio mwenye matatizo, sio wewe.
Yeye sasa mimi ningekuwa na matatizo ningempa talaka mimi yule. Nikakwambia shemeji, umekuja muda mwafaka. Dada yako nampa talaka, full stop.
Kweli? Lakini sijasikia hilo neno kwako kutoa kama utampa talaka, sijalisikia.
Basi Mungu asaidie. Kwa shemeji yangu bwana.
Sawa, shemeji mimi nakupenda.
Mimi nakupenda pia.
Ehe, tuendeleze umoja wetu.
Limeisha shemeji.
Tusigombane shemeji.
Kwani tugombane jamani? Haya, twende tukale kahawa.
Sawa shemeji.
Haya.
Kwa hiyo shoga yangu, kweli unadai talaka?
Ndio.
Hivi kuna sababu ambayo inakufanya wewe udai talaka kabisa?
Hebu fikiria rafiki yangu. Toka nimeanza kuishi naye yule mwanaume ni miaka 10 sasa inaenda. Hakuna hata siku moja aliyofikiria kama mimi ni mkewe wa halali.
Maskini. Pole.
Yaani licha ya utajiri wote aliokuwa nao, lakini kama unavyoona nyumbani kwangu mimi ni maharage, dagaa, nimebadilisha mboga za majani.
Kumbe shoga yangu mtu mwingine unaweza kumwangalia mwili ukatishika kuona kama vile anakula vizuri. Shoga yangu kumbe una mwili wako tu. Pole sana rafiki yangu.
Acha. Yaani acha. Nimekutana nao mimi nyumbani kwangu, acha tu nidai talaka yangu.
Pole.
Ana nyumba 5, zote anachukua kodi.
Makubwa.
Hata siku moja akae awaze ninunue kirobo cha nyama nimpelekee mke wangu. Hana hiyo habari. Anachokijua yeye ni kutoka kuingia, kutoka kuingia, kwenda kujidangia huko kwa wanawake zake.
Basi mwenzio mimi nilikuwa najua unadai tu talaka labda umepata kidanga chako, kumbe mateso ndio unayopitia ndio hayo shoga yangu. Pole.
Sijawahi na sitokuja kuwahi na wala kuwazia kuja kumsaliti mume wangu.
Maskini.
Lakini hapa nilipofikia, shoga yangu, acha tu nidai talaka yangu.
Asa talaka yenyewe ataitoa.
Atatoa tu.
Pole sana shoga yangu.
Yaani atatoa tu. Na kama unavyojua,
Nakuonea hadi huruma. Pole.
ukishapewa talaka lazima mali mgawane. Na mimi nikajile vyangu huko mbele ya safari. Nimeshachoka.
Pole shoga yangu.
Nakusikiliza.
Yaani dhamira ya mimi kudai talaka yangu, maana naona kila tulichokichuma mimi na wewe sina faida nacho. Ndio maana nikaamua kudai talaka yangu.
Kwa kila tulichochuma mimi na wewe hauoni faida yake, kwa tunakaa kwenye ile nyumba huoni faida, tunakaa pale tunachukua hela za wapangaji huoni faida. Sijajua wewe faida unaotaka wewe faida aina gani?
Tunachukua unachukua.
Hela wewe hela kula unatoa wapi?
Hiyo hela yako unaoniachia inazidi 3,000 4,000.
Hela vikoba unatoa wapi?
Najua mimi ninapotoa. Katika ile chenchi yako unaonipa, ile ile unajiminyaminya unapata hela za kupeleka huko unaposemea wewe. Si unanielewa?
Nakuelewa vizuri.
Kwa hiyo baba, fanya unipe talaka yangu. Na pale utakaponiandikia talaka yangu, ni lazima na mali tugawane. Sawa?
Tunagawana mali sasa. Kwa sababu tumechuma wote. Unataka tugawane mali, nikupa talaka nikisha kabisa na mali tunagawana. Sasa nasemaje? Mtafute wali wako, si wali si shehe wako, mtafute na mshenga ili jambo tuliongee nikiwa na mshenga. Mimi siwezi kuongea mtupu mtupu eti tunaongea wawili 2 months mimi na wewe. We, I need to speak and you and shekhe. Full stop.
Mshenga wangu wako.
Sawa, mtafute huyo mshenga, mpigie simu kwa sababu si ninamjua, mpigie simu.
Na kwa upande wangu kakaangu yupo.
Kakako yupo eh? Una hakika?
Ndio.
Eh.
Sasa sawa, mimi
Kufanya hivyo baba wewe. Talaka yangu na mali zangu ambazo utakuwa umeshanigawia. Si unanielewa?
nakuelewa vizuri. Yaani kwa sababu ni lengo lako nishalijua, mimi lazima nikuelewe.
Ndio fanya hivyo.
Ndafanya. Mimi nimekosea kuoa. Na najua kabisa mimi nimekosea kuoa. Si nilikuwepo wapi maskini ya Mungu wakati nachagua chagua? Wenzangu wanachagua wanawake wazuri wenye akili timamu, mimi maskini ya Mungu nachukua ulimwengu huko huko zumbukuku huko. Hey! Hey! Darasa.
Ndiyo bwana.
Hey. Yaani ndugu yangu Bwana Juma, sijui nianzaje kukuhadisia.
Wewe anza tu. Mbona hapanaga matatizo jamani kwenye kuhadisia? Unaanza popote, yani unaongea unachotaka kuongea jamani. Eh? Ongea.
Hivi yule shemeji yako na mkewe ana matatizo gani?
Shemeji yangu mimi na mke wake. Sasa wana matatizo gani vipi? Wapo wazuri tu, wametulia, wanapendeza, wanajidai, wanaenjoy ndoa yao na furaha. Hata mimi naipenda kwenye ndoa yao.
Basi mimi ninachosikia ndugu yangu, shemeji yako anadaiwa talaka na mkewe.
Sasa wewe, haya mambo kakwambia nani? Mambo hayo kakwambia nani? Mambo ya siri ya ndani, watu watatu, shemeji, dada na mimi ndo tunajua. Wewe kakwambia nani?
Yaani tena hivi ninavyokuambia iwe dondoo, iwe siri yako, usije ukamwambia mtu yoyote. Mimi kama nimekufikishia ndugu yako, yaani wewe ndio mtu wa kwanza kukwambia, yaani usimwambie mtu kwamba yule bibi anadai talaka kwa mchizi.
Mimi najua. Sasa mimi nipo kwenye familia najua.
Unajua?
Wewe sasa ndo nikwambie, yaani mimi nikwambie wewe, unyamaze usiwaambie watu. Dadangu kweli anataka nini? Talaka. Yule bwana malaya kashindikana, hatari. Nuksi. Hata mimi namjua, mimi mwenyewe ananiumiza ujue. Dadangu yani kama wadada mimi mwenyewe kanioa ndani ya nyumba. Anachokifanya sijakipenda. Umeelewa? Sasa wewe siri kweli hiyo kutaka talaka mimi naijua na anataka kuondoka pale nyumbani na siri yangu nyingine mimi na yeye. Yaani zile mali lazima tugawane. 1A 1B.
Yaani katika mtu nilikuwa namtegemea mwenye akili timamu wa kuweza kusuluhisha yale mambo yaishe, wewe ndio nilikuwa nakutegemea.
Mimi. Ndio.
Lakini kumbe
Bwana Mshenga, mimi talaka siwezi kutoa.
ndio.
Yaani hata lijegreda hapa alinibebe liseme andika talaka sitoi. Hata waje watu aina gani wanisimamie kwa mtutu, talaka sitoi na siwezi kutoa kamwe. Full stop.
Kwanza ndugu yangu Mambwende, kwa hilo nakupongeza.
Asante.
Yaani katika wanaume mashujaa duniani wewe pia ni mmoja wapo.
Sijapigana vita sasa kwa sababu unaponipa nani sifa ya mashujaa, mashujaa ni watu wanaopigana vita au mashujaa band, music band. Siko huko. Wewe nipe pongezi yangu kama mwanaume ambaye ni jasiri, ambaye sihitaji ukorofi kwenye ndoa yangu.
Kwa upande wa mashujaa sio wanajeshi peke yao. Hata katika watu wanaomiliki ndoa zao vizuri, wewe nikakupa ushujaa na namba moja.
Asante. Asante, thank you so much.
Jambo lililozingatia ni vizuri kama mtoto wa kiume. Utakiwi utoe talaka kiolela olela. Amekufumania?
Hapana.
Amekuta message katika simu yako?
Hapana.
Au unataka kumuolea mke wa pili?
Hapana.
Tatizo liko wapi sasa?
Sasa sijajua tatizo liko wapi. Unaponiuliza mimi tatizo na kwa mimi ndo mwanamke. Yaani tatizo mimi silijui kwa sababu mimi ndo mwanaume. Anayedai talaka ni mwanamke. Sasa umeelewa tatizo lilipo hapo?
Tatizo nishalijua lilipo.
Basi tatizo ushalijua, basi tufunge. Maisha yaendelee.
Sasa na mimi nakusisitizia mwendo huo huo, usitoe talaka.
Kwamba akikufa dadangu namtesa. Pesa. Unaona kama watu wajinga.
Shemeji, shemeji. Upande wa shingo uko huko shemeji yangu. Uko miguuni.